Naam, wakati mifuko ya hifadhi ya jamii ikilalamika kupungua kwa kasi kwa idadi ya wanachama wapya tangu pale ambapo serikali isitishe ajira za watumishi wa umma, uchunguzi unaonyesha kuwa njia pekee inayoweza kustawisha mifuko hiyo ni wadau kutoa elimu ya mafao kwa wananchi wasioajiriwa. Tupe taarifa zaidi.
Elimu hiyo itakapowafikia wananchi itasaidia kuwashawishi kujiunga na mifuko ya hifadhi ya jamii ili waweze kunufaika katika maisha yao ya baadaye kutokana na fursa zitolewazo na mifuko hiyo, hasa katika mafao ya uzee, uzazi, elimu pamoja na bima ya afya. Kutokana na umuhimu wa mafao, mfuko wa pensheni wa LAPF kanda ya Ziwa umekabidhi hundi ya shilingi 500,000 kwa mwanachama wake Mwalimu Nchama Thomas wa Nansio wilayani Ukerewe mkoani Mwanza, ikiwa ni fao la uzazi la mwanachama huyo wa 10,000.
Mimi nimejisikia furaha sana kwa siku ya leo kukabidhiwa hili fao la uzazi. Zaidi na zaidi nawahamasisha wenzangu ambao hawajajiunga katika mfuko huu wa LAPF wajiunge, maana unajali sana wanachama wake.
Baadhi ya wanufaika wa mifuko ya hifadhi ya jamii wanabainisha sababu za wananchi wasioajiriwa kushindwa kujiunga na mifuko ya uchangiaji wa hiari kuwa ni pamoja na uelewa mdogo katika masuala hayo.
Mfuko wa LPF una faida sio kwenye mfao la uzazi tu, pia kuna mikopo kwa ajili ya kusoma, mikopo ya nyumba.
Sio kwamba mpaka uwe mwajiriwa wa serikali, unaweza ukawa mtu binafsi ukawa unachangia na ukapata mafao, na sio fao hili la uzazi tu, kuna mafao mengine.
Yesaya Mwakifulefule ni meneja wa mfuko wa LAPF kanda ya Ziwa.
Ni mfuko ambao tumekuwa tukitoa ahadi zetu na kuzitimiza. Tunapowaambia wanachama kwamba tunatoa fao la uzazi, tunatoa kweli fao la uzazi, na tunachukua nafasi kama LAPF kuweza kukaribisha wanachama wengi watarajiwa. Tunajua kuna zoezi kubwa la waajiri linakuja, zoezi kubwa la waajiriwa manesi linakuja katika sekta ya afya, usifanye makosa.
Hili fao la kujifungua la uzazi ni fao la muhimu sana, kwa sababu ndio maana unaona hata sera za afya zimejikita sana. Asilimia karibu 80 ya mzigo changamoto za kiafya tulizonazo katika nchi ziko kwenye afya ya mama na mtoto.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.